Amevimba, ni maumivu, hawasimame. Na achilia damu ya Yesu. Yesu ndiye kuthibitisha, Yesu ndiye kuthibitisha uponyaje Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, ili uongezeke nasi tupungue. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi ninaombea walio wajawazito katika siku ya leo, haijalishi ameambiliwa namna gani, lakini naachilia damu ya Yesu kwa siku ya leo. Hii damu ya Yesu inarekebisha kila kiumbe kio ndani ya mama huyu ambaye ni mjamzito. Haijalishi amekwambia maneno gani, nasema Mungu anayeugusa. Bwana Yesu, gusa tumbo za wajawazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, enda kurekebisha. Natangaza uzima, natamka uzima ja viumbe bokirabaka bokirabaka saka robokorobosaka bokirabaka rabasikurobokosaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima. Naomba Bwana wawezeshe kujifungua salama tena. Enda kuwalinda Bwana, enda kuwatunza Bwana tumbo za watasa, maana Yesu alipoinuliwa juu, alipoinuliwa juu, alipoinuliwa juu, alitoa machozi, alilia, akasema, Elowe, Elowe, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu mbona umeniacha? Angalia amekuacha Bwana Yesu. Kwa mama huyu ameteseka muda kadhalika, ameteseka miaka 5, ameteseka miaka 15, miaka 20, anahitaji tunda la ndoa, anahitaji matunda ya ndoa, anahitaji Bwana Yesu. Oh Yesu, onekana leo, fungo maana tumbo za watasa zikafunguliwe Bwana Yesu, zikafunguliwe Bwana Yesu, ziboshi korobo saka torobo boko torobo shikaraba ribo kondorobo shika ribasika rikorobo rabasika, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu, tunaomba amani, ongezea imani watoto wako. Tunaombea kanisa, tunaombea kanisa, tunaombea kanisa, uendelee kuiongezea imani, uendelee kuiongezea nguvu. Endelea Bwana Yesu katika siku ya leo, watumishi wako wanaojitoa, wanaofanya kazi yako, waongezee nguvu mpya, wajaze nguvu mpya, wajaze nguvu mpya, waliopungukiwa, waliochoka, wape nguvu mpya, wafanye kuwa wapya kwa jina lako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme, asante King of Kings, asante Alfa na Omega. You are Alpha na Omega, you are the beginning and the end, you are the answer, you are powerful, you are everything, you are my hope. I trust in you because you life. Jesus, tumaini letu ni wewe. Wewe ndio jibu letu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio tumaini letu, wewe ndiyo kila kitu. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache na wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kweli hii ndiyo siku Bwana aliifanya kwa ajili yetu, sio siku ya kawaida. Siku hii Mungu anaweza kutenda mambo makubwa zaidi katika maisha yetu ya kiroho tukijiweka salama. Ndio maana basi nawatakia Pasika njema, Pasika njema. Msherekee sikukuu hii kwa amani na kwa furaha, maana singekuwepo Pasika, imani yetu ingekuwa ni uongo. Imani yetu leo singekuwa mahali hapa, ningekuwa ni muongo, singekuwa mahali hapa. Lakini tunafurahi kwa ajili ya Pasika Bwana aliyotukabidhi. Tutaendelea kuikumbuka miaka na miaka. Basi msherekee kwa amani, endelee kuomba, tuendelee kuombeana, tuendelee ukeshe katika maombi, na hata siku ya leo tukimwonyesha upendo Kristo kama nasi tunamupenda kwa sababu alitupenda. Tujifunze kwake. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akupe afya, Mungu akupe uzima. Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe zaidi katika siku ya leo. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na tuendelee kuombeana zaidi. Mtoto wa Mungu, endelee kuniombea, Mungu endelee kuniibia siri, endelee kuniombea na waambie wengine kama Yesu anaishi.
Mtoto wa Mungu, kila mara ninasema utakapotafakari utaelewa kwamba tukiungana tutaenda kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, na safari hii tukimwamini Kristo atatufikisha salama. Amina. Mungu anakupenda na mimi nakupenda, mtoto wa Mungu, lakini tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe.
Toekomst van je leven veranderen.
Amina.